Tutakwenda ndani ya tumbo la ardhi. Haya ndiyo mazingatio.
Sale Mtume.
Tuko duniani tunaishi, tunatembea, tunafanya ya kufanya. Leo tumemleta mama yetu, tumemleta dada yetu, tumemleta ndugu yetu, lakini tukumbuke huyu naye kabla ya kuletwa hapa alikuwa akihudhuria kuwasindikiza wenzake. Kabla ya kuletwa hapa alikuwa naye akishughulika kuwashughulikia wenzake waliotangulia. Kabla hatujamhifadhi hapa alikuwa akiishi akiyafanya yale ambayo Allahu tabaraka wa taala amemleta duniani ayafanye. Alikuwa akioga mwenyewe huyu, leo kaogeshwa na watu wanne, tena pengine wengine maadui zake. Nasi tutakuwa hivyo. Alikuwa akitembea mwenyewe huyu, leo kabebwa kwenye mikono na mabega ya watu, tumekuja kumhifadhi. Alikuwa akivaa mwenyewe nguo apendayo, akishona mshono anaotaka yeye, lakini leo kashonewa mshono kitambaa chake, hata ukimpa baba yako mzazi zawadi hapokei. Tumemleta, tumemhifadhi. Tunajifunza nini kwenye haya? Cha kustajabisha, badala ya sisi kutafakari akhera yetu ikoje, tuko hapa tunawaza Simba na Yanga, tuko hapa tunawaza Kafu na CCM. Hivi utazikwa na Simba we? Utazikwa na Kafu wewe? Utazikwa na CCM wewe? Tengeneza akhira yako. Nabii Muhammad anasema mja mwema, mja mwenye akili ni yule anayeichunguza nafsi yake kabla ya kufa kwake. Huyu ndio mja mwema.
Allahumma salli ala.
Leo tuko duniani, hii ardhi tunaikanyaga, tunafanya tufanyavyo, lakini ardhi inasema, ardhi inanadi, ya bani Adama, yewe mwanadamu we unayetembea juu ya mgongo wao, unayekula juu ya mgongo wangu, unakula vizuri na vibaya, iko siku nawe utakuja kwenye tumbo langu utaliwa na wadudu.
Makufara Mtume.
Haya tunaambiwa sie, lakini shehe hapa tulikuwa tunamhifadhi mama yetu, imesomwa talaki ni maiti hapa, kaitwa ya Aisha bin Chanzi. Lakini tujiulize, haya yaliyosomwa yanamkusudia yeye? Huyu kashakwenda na amesema shehe maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasalamu alayhi, mwanadamu anapokufa na yake yameisha isipokuwa mambo matatu. Kwa haya yaliyosemwa hapa kwamba ya Aisha binti Chanzi, huyu ni kiigizo kwa sababu ndiye tuliyemleta, lakini tunalengwa mimi na wewe tulio hai.
Mswaleni Mtume.
Allahumma salli.
Haya maswali aliyoambiwa, kuna maswali utaulizwa nini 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 nini, huwezi kujibu kama hukudumu nayo duniani. Utaulizwa kipi kibla chako? Kama udumu na Simba na Yanga unasema Jangwani, unasema Msimbazi, kwa sababu uliishi hivyo. Uko nani mtume wako? Utamtaja mtu mwingine uliyeishi naye duniani. Tutengeneze akhera zetu, tutengeneze akhera zetu. Haya ni mawaidha kwetu, tujifunze sie, tutafute namna ya kuishi. Hakuna mwanadamu atakayebaki. Nabii Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi, yeye ni kipenzi cha Allah, lakini miaka yake ni 63 duniani haipo tena. Ameishi miaka 40 akiitwa Muhammad bin Abdullah na miaka 23 Muhammad Rasulullah. Maana miaka 40 bila ya utume, miaka 23 akiwa mtume, 13 na 10 Maka na Madina, mtume kafa. Mimi na wewe nani? Hakuna kuishi milele. Tutengeneze akhera zetu, tujiandae na akhera zetu. Sote hapa tukiombeana dua ya peponi tunafurahi, lakini tukiombeana dua ya kufa tunalalamika. Kwa nini unaogopa kufa? Utaenda peponi kwa mzima eh? Lazima ufe kwanza. Lakini kwa nini tunaogopa kufa? Kwa sababu hatujatengeneza akhera zetu. Ndugu zangu, imamu amesema, kiongozi amesema, ametangazia cha kumsaidia ndugu yetu. Alipokuwa hai alikuwa anakula huyu, alikuwa anakula huyu, tena tupo wenye majukumu tukimpelekea chakula. Leo kafa, sio kwamba hali anakula kama alivyokuwa hai, isipokuwa tu leo kwa kuwa kafa hali magimbi na miogo kama zamani, anakula dua, anakula dua. Na jukumu kubwa lilobakia kwetu ni kuhakikisha yale matatu aliyesema Mtume, kama yeye hakuyafanya, moja mawili tufanye. Mtoto mwema kuomba dua. Leo mtoto wetu mtihani, mitoto leo inaomba mzazi ufe walisi kibanda, ndio mitoto yetu ya leo. Lakini kuanza sadaka yenye kuendelea. Alhamdulillah, tumemhifadhi mama yetu, lakini mahala tulikomhifadhi, narudia tena maneno ya shekhe yaliyosemwa, Tumetoa sadaka zetu kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, na hii ni sadaka tujalia kwa mama yetu kwa sababu ya kule alikokuwa anaishi. Tazama hii kheri, tumepata kheri mbili, kheri mbili. Tumetengeneza mazingira ya kule alikoishi, lakini hapa tulikomhifadhi tuna uzio huo, wote mnauona, tunaujenga huo uzio. Sadaka zenu ndizo ambazo zinajenga uzio, na hii ndio sadaka tunjalia tunatoa leo, thawabu zinakwenda kwa marehemu wetu.
Mafuarena tume.
Kwa niwaombe ndugu zangu, tumetoa vya kutoa, lakini hakuna kuchoka kwenye kutoa kwa ajili ya Allah, hakuna. Tunatoa sana kwenye mambo yasiyokuwa na maana sana sana. Leo kwa nini tushindwe kutoa kwa ajili ya kuhifadhi maiti yetu? Humu ndani kuna mambo, watu wanafanya uasherati, wanaziniana kwenye makaburi humu. Juzi sheka ukota kondomu shilingi ngapi? Shilingi ngapi?
47.
Kule.
47.
Tazama mtihani huu. Leo tumesema mama yetu kesha huu usiku wa leo watu wanafanya kitanda hapa.
Sala nabii.
Lakini si hivyo, watu wanavuta bange humu. Si hivyo tu, watu wanafanya malogo humu, mapembe, mavyungu yanaitwa humu. Juzi kule, mwaka juzi kule, niwakumbushe, marehemu Sheikh Bashiri amelazwa makaburi haya pale. Sheikh Bashiri shekhe mkubwa kalazwa pale. Lakini leo makaburi haya ndio yanafanywa hivyo. Ziliokotwa SMG mbili pale mwaka juzi. Kwa sababu watu wanafanya uhuni ndani ya makaburi haya. Ndio maana tumekusudia tuweke uzio. Kwa niwaombe, tumechangia kule kwa madrasa, misikiti, sadaka hizi thawabu zake zinakwenda kwa marehemu wetu. Tutengeneze na uzio wetu, tuandae mazingira mahala tulikomlaza mama yetu. Naomba 70,000 kwa ajili ya Allah, tupate mifuko na mchanga. Takbir! Kaanza imamu, kaanza imamu. Sasa jiulize, kwa imamu katoa, we nani? Tena hawa ndio ambao Mwenyezi Mungu amewachangulia. Alhamdulillah, Sheikh wangu na naomba 70,000 tu tupate tofali, panahitajika tofali 1000 zibakia.
Changa naam.
Kwa zote hatuwezi, lakini kwa leo tupate walau tofali 70 inshallah biidhnillah. Na kusudia sadaka hizi ziende kwa marehemu wetu. Wallahi, unalifanya hili kwa ajili ya Mola wako, tengeneza akhira yako. Ushatoa ngapi wewe kwenye mambo yasiyokuwa na maana? Ushatoa ngapi? Kwa nini ushindwe kutoa kwa ajili ya Mola wako? Toa leo kabla hujafa. Na waomba ndugu zangu, tusimame. Mimi sio shehe, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu kanijalia nafikisha. Kwa tusikilizane, tuelewane. Tuje 70,000 inshallah. Shehe asihesabu. Nakusudia thawabu hizi ziende kwa marehemu wetu. Wallahi. Tuyafanye haya kwa ajili ya lillahi, si kwa ajili ya chochote. Maana watu wengine hawajui ubora na umuhimu wa uzio, hawajui. Siku moja kuna mlevi alikuwa anapita huko nje huko, akasikia huu mchango huu. Akauliza, huyo shehe kachanganyikiwa nini? Anatangaza uzio wa makaburi, kwani kuna maiti ilitoroka? Umeona shida hiyo? Kwa anafikiri kwamba huu uzio tunazuia maiti zisitoroke. Mabwana, si hivyo. Tunawahifadhi. Hivi ni viwanja vitakatifu. Shehe kasema kwenye tarakili hapo, ya Aisha binti Shachanzi, hivi haya ni mwanzo wa maisha katika maisha akhera, na ni mwisho wa maisha katika maisha ya duniani. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kufika mahala Muislamu guswa kwamba iko siku leo utakwenda, utaondoka. Tengeneza mazingira, andaa akhera yako ukiwa unajua kwamba utakwenda kukutana na Mola wako. Naomba ikifika sasa niambie. Ikifika niambie tuombe dua, tutawanyike tukafanya shughuli zingine. Wallahi Waislamu, haya tunafanya kwa ajili ya Allah tu. Na haya ni mazingira yetu. Kuna watakatifu wako hapa akhera.
Sheikh Hamza yupo.
Ndio nawaambia Sheikh Bashir yuko hapa, Sheikh Hamza yuko hapa, mashehe wengi wako hapa.